Hakika sioni faida ya huu utajiri niliyokuwa nao, ikiwa mtoto wangu Kevin anaishi akiwa kwenye matatizo haya. Kwenye ukoo wetu hatuna mtu aliyewahi kuwa na ugonjwa wa akili. Nami nina mtoto mmoja na wa pekee. Hakika hili linaniumiza. Pendo, mimi naamini mtoto wangu atapona, lakini sina imani na masuala ya waganga kabisa. Imani yangu ni kwamba hili ni tatizo tu la kisaikolojia. Atakaa sawa Kevin wangu.
Kwa hiyo unamaanisha tutaendelea kukaa na mtu yuko hivi hajitambui? Anayoyafanya ni kama mtoto wa miaka 2. Kiukweli mimi nimechoka. Najua utachukulia kuwa sikumzaa, ndiyo maana nakataa. Lakini ukweli ni kwamba si hivyo hivyo unavyodhani. Hili jambo la kulea mtu asiye na akili linahitaji taaluma. Sasa kuna kitu kimoja. Mimi nataka talaka yangu niondoke. Maana hii ndoa imekuwa mateso. Siwezi kuhudumia mtu mzima kama huyu na matatizo aliyokuwa nayo.
Pendo, mke wangu, unawezaje kuniacha katika nyakati ngumu kama hizi? Na kutegemea mke wangu. Wewe pia muhimu. Kumbuka nipo kwenye kipindi kigumu na nahitaji faraja kwa sasa. Lakini mwanangu Kevin pia ni mtu muhimu kwangu. Tafadhali, naomba uendelee kunivumilia mke wangu, kama namna ambavyo uliniahidi mbele ya kanisa siku yetu ya ndoa.
Hivi mimi ndo nitakuwa na moyo wa chuma ama moyo wa plastiki? Tazama, wadada wa kazi wote wanashindwa kazi na kuondoka. Mimi kiukweli nimechoka. Kama utaweza tafuta mtu wa kukutazamia huyu mtoto wako au umpeleke kwenye vituo vya wagonjwa wa akili. Vinginevyo mimi nitapatoka hapa. Mama, kiukweli unitendei haki. Mimi nataka kwenda kupambania ndoto zangu mjini. Nitaendelea kukaa hapa na kung'ang'ania kilimo duni kinachotusaidia kupata chakula peke yake hadi lini mama? Kumbuka, natamani na mimi maisha yetu yabadilike. Lakini zaidi nikusaidie mama yangu, kwani mimi ni binti yako wa pekee. Mama, una kila sababu ya kuniruhusu na kuniamini. Mimi naamini kila kitu kitabadilika kama nitafika mjini. Hapa kijijini hakuna fursa yoyote itakayoweza kubadilisha maisha yetu. Zubeda mwanangu, sina maana ya kukuzuia kwa maana heti sitaki uende mjini kutafuta maisha. Hapana, hata mimi natamani maisha yetu yabadilike mwanangu. Tuko wawili tu na tunategemeana. Lakini mwanangu, nimetawaliwa na hofu. Ikitokea ukafika mjini na ukapata matatizo, ni wapi mimi nitaanzia? Na ndiyo maana natamani niendelee kukuona hata kama tunakuwa na maisha magumu. Binti yangu, nakukataza kwa kuwa pia nimekuzoea Zubeda. Mama, naomba nikutoe hofu. Mimi naamini palipokuwa na lengo jema, Mungu husimama nalo. Nina imani Mungu ataniongoza katika madhira na mabalaa, na siku moja nitarudi hapa nikiwa salama, kama tu utaniruhusu mama yangu. Nakuomba mama, kumbuka yote haya nayafanya kwa ajili yetu.
Mwanangu Zubeda, umenikumbusha mbali, umenikumbusha kuhusu baba yako. Hata yeye aliniaga kama unavyoniaga mwanangu, na wakati huo aliniacha nikiwa na ujauzito wako wa miezi 7. Tangu kuondoka kwake hadi leo hii sijamuona tena tena. Mwanangu, nina hofu na wewe usije ukapotea nikabaki mwenyewe.
Baba, wanakuja kuniua, wazuie baba. Hao wanakuja kuniua jamani, wamebeba bunduki, wamebeba silaha kali za kivita, wananifuata mimi mtu mmoja. Nitawezaje kupambana nao? Baba nisaidie. Wanashirikiana na wachawi. Tazama, hao wanakuja wengi, wamevaa nguo nyekundu na nyeusi, kaniki za kiganga na za kichawi. Baba, sasa naenda kupambana nao leo, siwaachi. Kevin mwanangu, wala hakuna mtu yoyote anayekuja kukudhuru. Mimi nipo hapa baba yako, na nitahakikisha nazuia jambo lolote baya linalotaka kukukuta. Hebu tulia mwanangu. Ndiyo, ni lazima nitafute binti wa kazi atakayemudu kumtazama kijana wangu.
Mama, pole mama, hata mimi umenikumbusha jambo la huzuni. Sijui baba yangu yuko wapi. Walau basi hata ningemuona sura yake na mimi ningeweza kufarijika. Mama, niruhusu niende mjini kwanza nikatafute pesa. Naamini nikipata pesa inaweza kutupa furaha tuliyoitafuta kwa muda mrefu. Tafadhali mama yangu. Binti yangu, ninakuombea kwa Mungu akusimamie. Siwezi kuendelea kukuzuia, kwani naliona lengo lako ukiwa ni mtu mwenye hitaji kubwa. Mungu atakutangulia binti yangu na atakubariki kwa kila jambo. Mimi kama mama yako nakutakia laheri na nimeridhia uende mjini. Wow, vizuri sana mama. Nashukuru mama yangu kwa kuniruhusu na kuahidi nitafanya kila uliloniambia na nitafuata ushauri wako. Nitakuwa makini mama. Nakupenda sana mamangu. Nakupenda pia Zubeda wangu.